Yesu asifiwe. Tunamwinua Mungu sababu ya matendo yake makubwa na makuu. I believe the week has been good for you. Amini ya kwamba Bwana amekulinda, Bwana amekuhifadhi, na tuko na sababu zote za kumsifu na za kumwinua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila kuharibu muda, wacha tuombe ili tuweze kuanza. Father, we thank you this morning. This is the day that you have made for us, King of all the glory. That is why we are happy and we are rejoicing in it, because everything Christ Jesus has done for us at the cross of Calvary. We thank you, Father, because of the blessings that you have released upon our life, the gift of life, oh God. We thank you because it's not obvious. It's a gift from you. It's a favor, King of all the glory, that you have given unto us. Therefore, we thank you and we praise your name. Tunapoenda kusikiliza neno lako asubuhi ya leo, naomba ukanitumie kama chombo mikononi mwako kwa msaada wa Roho wako aliye Mtakatifu, nikanene makusudi na mapenzi ya Mungu. Pokea sifa, maana zote ni zako, na ni katika jina takatifu la Yesu tumeomba na tumeamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja kwa moja bila kuharibu wakati, tunazungumzia juu ya the armor of God, na leo nikasema kwamba tutakuwa tunazungumzia juu ya jambo linaloitwa faith and works, imani na matendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakuwa tunazungumzia juu ya jambo linaloitwa imani na matendo, faith and works. Praise the name of the Lord. A very key point ambayo lazima tuelewe na tujue ni ya kwamba before salvation, kabla hatujaokoka, hakuna jambo lolote ambalo tulilitenda ambalo linaweza sababisha tuokoke. In other words, we didn't work for faith. We didn't work for salvation. Hatukutendea kazi wokovu tulio nao. Wokovu ambao umepokea ambacho ni kipawa kutoka kwa Mungu, haukukitendea kazi, haukukifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata na haukuomba uokoke. Wokovu ni kipawa ambacho Mungu alikupatia kwa njia ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo basi everything ambayo tumepokea kwa sababu ya wokovu hatukuutendea kazi, bali Yesu Kristo mwenyewe ndiye aliyefanyia wokovu wetu kazi. Kile ambacho kilikufanya wokoke ni matendo ya Yesu Kristo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ndio maandiko nasema kwamba hatuna jambo lolote la kujivunia about salvation kwa sababu hatukutendea kazi. Ni kwa neema tu ya Mungu, it is by the grace of God ya kwamba tuliweza kuokoka. Now the thing is, baada ya wokovu sasa, kwa sababu naongea juu ya faith and works, baada ya wokovu kuna kazi ambazo unafaa utende ili uweze kudumu na kukaa katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wokovu ndiyo tuweze kukaa ndani, ni lazima tuutendee kazi, lakini kabla hatujaokoka hatukutendea wokovu kazi yoyote. We were just saved by the grace of God. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ulisikia neno la Mungu likaingia ndani yako, likaumba imani ndani yako, na hiyo neno la Mungu tulisema ya kwamba neno la Mungu ni roho. Hiyo neno la Mungu lililoingia ndani yako ni roho wa Mungu aliyeingia ndani yako through the word of God, because the word is spirit. Ukasikia neno ama ukaona mhubiri akihubiri ama ukasoma neno la Mungu, imani ikaingia ndani yako kupitia kwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Na wakati ambapo imani iliumbika ndani yako, basi ukaweza kufanya uamuzi kupitia kwa msaada wa Roho Mtakatifu wa Mungu, ukaokoka. Sasa baada ya wokovu, we have to work for our salvation. We have to stay there. Lazima tukae pale. Na kukaa kwa wokovu sio rahisi. Kukaa kwa wokovu sio rahisi.
Iko na milima, iko na mabonde, iko na mambo mengi ya kuumiza. Nakumbuka Yesu Kristo alisema ya kwamba vyote ambavyo mmevipoteza kwa ajili yangu na kwa ajili ya neno la Mungu mtayapokea 100% pamoja na nini? Udhia. Together with temptations. So temptations is part and parcel of the package of salvation. When you receive salvation, there is a package called temptations, udhia, whereby ni lazima upitie. Kwa hivyo kukaa kwa wokovu sio rahisi. Ambia mwenzako kukaa kwa wokovu sio rahisi. Mwambie tena kukaa kwa wokovu sio rahisi. Ni vita. Bwana Yesu asifiwe. In the course of the week, of course, najua kwamba kuna mambo ambayo umeyapitia magumu na mazito ambayo ni ya kuumiza moyo, mengine ikasababisha hata pengine uanze kudoubt Mungu, but one thing is sure and one thing is true, ya kwamba salvation is real. God is real. Christ is real. Holy Spirit is real. Therefore salvation is also real. Kaa kwa wokovu. Maandiko yanasema ya kwamba work out for your salvation with fear and with trembling. With fear and with trembling. Bwana Yesu asifiwe sana. Enda nami in the book of, naongea juu ya faith and works. Faith and works. Kuna one statement ambayo nilisema that the environment that we expose ourselves in creates some faith. The environment that we expose ourselves with or in, the people that we stay with, the people that surrounds us contributes to salvation, contributes to our faith. Tuangalie mashini imenyamaza. The environment that we expose ourselves in or with itaumba some faith inside of you. Watu ambao unakaa na wao, watu ambao unashiriki na wao, watu ambao kila jambo unafanya na wao. Tengeneza hivi. It creates some faith. The first Corinthians, and nami First Corinthians 15:33. Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 15, wakisha wireless. Wakorintho wa kwanza 15:33, 33, First Corinthians 15 verses number 33 inasema hivi: msidanganyike. Nasoma Kiswahili. Msidanganyike, mazungumzo mabaya uharibu tabia iliyo njema. Do not be deceived. Evil communication corrupts good morals. Mawasiliano yaliyo maovu corrupts good morals. Evil communication. Translation hii inasema kwamba bad company. Bad company. The people that you stay with, the people that you mingle with, the people that you speak with daily, the people that you expose yourself with, the environment that surrounds you, it creates some faith. Bwana Yesu asifiwe sana. The audience that you engage yourself with, they create some kind of faith. And that faith affects your morals, that faith affects your behavior, and even affects your character. For example, we know the current news, the breaking news of our country, Kenya. We know the breaking news of our nation in the course of this week. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu anajua the breaking news of our nation hii wiki yote. Now, the more you look at the news, the more you read about that young man, moyo wako unaumia na unakwazika. It is true. Ni kweli ama ni uongo? Wakati ambapo unaona vile ambavyo iliendelea, yale ambayo ilimpata, na una imagine what that young man went through, ndani ya moyo wako unaumia. Ni kweli ama sio kweli? Moyo wako umeumia kwa nini? Kwa sababu umeona habari mbaya. Umeona habari mbaya, ukakasirika, ukakwazika, ukasema ishindwe. There is a lot of murmuring, a lot of complaint in our nation in the course of the week. Why? Because of what happened.
The information that we are getting, it is creating some faith inside of us. And that faith is affecting your character and your behavior. And even the way you speak. Ninajua hapa kuna wengi wameongea mabaya na maovu, mabaya na maovu. Hallelujah. Hata najua hapa kuna wengine ambao wamesema kura yangu nimebadilisha. Kama sasa ni kutupa kura, hii serikali yuko, siwezi itupia. Ni kweli ama sio kweli? Ni nini imesababisha hivyo? Na ulikuwa kwa serikali, sasa umebadilika. Ni nini imesababisha? Information ambayo umepokea na umepewa. That's a very good example of what has been speaking about. The environment you expose yourself with, it creates some faith, and that faith affects or brings about some characters and some behaviors in you. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hujaiona mtu ambaye ameshinda the whole day kwa kazi na kazi haikuendelea vizuri, anapoingia kwa nyumba anaingia na mahasira. Mpaka wale wako kwa nyumba wanamuuliza ni nini, tumekosea nini? Ametoka na mahasira zake na huko nje. Kile ambacho ameshinda akifanya it create some faith inside of him, maana faith is spirit. Hiyo roho imemuingia, anabeba na hiyo kiroho mpaka anaingia kwa nyumba yake, amekwazika, amekasirika. Bwana Yesu asifiwe sana. So bad company, evil communication, mawasiliano mabaya inaharibu tabia iliyo njema. That is why Biblia inasema in the book of Psalms chapter 1 ya kwamba blessed is he who walks not in the counsel of the ungodliness. Blessed is he. Na habari mbele kabisa kuna maandiko yanasema hivi, Psalms chapter 1, Psalms chapter 1, it's a very key verse. Tuseme ya kwamba this is Old Testament, so we don't need to read it. No. We should read it with revelation and understanding. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, hakusimama katika njia za wakosaji, hakuketi barazani pa wenye mizaha, hakukaa kikao sawasawa na wale ambao wako na mzaha. Huyo ni mtu aliyebarikiwa. Inamaanisha kwamba unapokaa kwa kikao cha watu ambao ni wa mizaha, watu ambao ni wa matusi, watu ambao wanadharau Mungu, unapokaa katika kile kikao, inamaanisha unapata nini? Biblia imesema kwamba amebarikiwa anayekaa katika kikao cha wenye haki wasio na mizaha. Amebarikiwa. Inamaanisha naye amebarikiwa asiyekaa. Na yule ambaye anayekaa kwa kile kikao amefanya nini? Amelaaniwa. Praise the Lord. Maana hicho kikao kuna spirits zinatoka zinakuingia. Hicho kikao cha wenye mizaha kuna spirits zinakuingia. Hizo habari ambazo unasikia daily zina spirits ambazo zinakuingia. Inamaanisha nini? You are receiving a curse. Hallelujah. So some of these curses we are speaking about, we acquire themselves ourselves. We acquired them ourselves. Tulizipokea sisi wenyewe kwa kujiexpose in bad environment, evil environment, corrupt environment. Praise the name of the Lord. Bad company, evil communication, corrupts good morals. And in the book of James chapter 2, James chapter 2, Yakobo 2, nataka sana tuzungumzie about faith and works. Kazi ambayo tunafanya ikiambatana, imani tuliyo nayo ikiambatana na matendo. Faith and works. James chapter 2. Tunafaa tuanzie juu, lakini nitaanza from verses number 17. James 2, James 2 from verses number 17. James, Yakobo inasema hivi, kila James 2:17 inasema hivi, inasema ya kwamba vivyo hivyo, tuanzie mstari wa 14. Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba ako na imani lakini hakuna matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Ikiwa ndugu mwanamume au mwanamke ako uchi na amepungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akimwambia, enendeni zenu kwa amani, Aote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji yao ya mwili wao, yafaa nini? 17. Vivyo hivyo, inamaanisha kwamba the example ambayo tumepewa pale juu ina connect na sasa the conclusion of what the Bible says. Vivyo hivyo, huyu ni mtu ambaye amekuja kwako, ako na njaa, unafaa umpatie chakula. Huyu ni mtu amekuja kwako, ako uchi, unafaa umpee nguo na uko nazo, lakini unamwambia enda zako, ako uchi, enda zako ukaote moto utapata joto. Ako na njaa, unamwambia enda zako na ukashibe, na haukumpea chakula na uko nayo. Vivyo hivyo, ndio maandiko nasema kwamba in the same same way, imani isipokuwa na matendo imekufa. Imani isipokuwa na matendo imekufa. Hapo mbele inasema nini? Imani isiyo na matendo imekufa nafsini. Hebu angalia ule mstari vizuri, mstari wa 17. Vivyo hivyo isipokuwa vivyo hivyo isipokuwa vivyo hivyo, imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Hebu sikia hii, hebu chukua Biblia ya Kiswahili. Imani ambayo haina matendo imekufa nafsini mwake. Nafsi ya nani? Sikiliza story, sikiliza statement hii, nitakuuliza swali na unijibu. Imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Ni nafsi ya nani? Imani isipokuwa na matendo imekufa katika nafsi yake. Ni nafsi ya nani?
Tenda hiyo imani.
Nafsi ya mwenye imani. Kumbuka nilikwambia hivi, faith is a spirit and faith is alive and faith grows. Faith is a spirit. Faith is alive and faith grows. That is why the Bible says in the book of Romans, we move from one faith to another faith. So faith grows. Imani huwa inakomaa. Imani inapokosa matendo, Biblia inatuambia kwamba imekufa. Hiyo ni imani ambayo imekufa. Inamaanisha imani iko na nafsi. Because faith is a spirit. A spirit is alive. And something which is alive has a soul inside of it. So faith has a spirit. Faith has a soul. It grows. Imani ikipungukiwa na matendo, Biblia imesema kwamba imekufa katika nafsi yake. Praise the name of the Lord. Verses number 18 nasema hivi: lakini mtu akisema wewe unayo imani nami ninayo matendo, nionyeshe na imani yako pasipo na matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo. Imani na matendo zinaambatana pamoja. Mstari wa 19, wewe waamini ya kuwa Mungu yupo, unafanya vizuri. Hebu uliza mwenzako, unaamini ya kwamba Mungu yupo? Na akujibu. Of course najua amekwambia kwamba ndio naamini Mungu yupo. Biblia imesema nini? Unafanya vizuri. Lakini hebu soma hapo mbele inasema nini Biblia? Hapo mbele inasema nini? Somebody nisomee hapo mbele inasema nini? Hebu soma hapo mbele inasema nini?
Even the demons believe and tremble.
Hallelujah. Je, waamini ya kwamba Mungu yupo? Unafanya vizuri. Hata mapepo, even the devils, even the demons, they believe. And when the demons believe that there is one God, they tremble. Hallelujah.
Amen.
This is how powerful faith is. When demons get to know there is something that we call faith, they tremble.
Because they know they are overpowered through faith. They know their condemnation is at hand. Mapepo wanaamini ya kwamba kuna Mungu mmoja, wanaamini ya kwamba kuna Yesu mwana wa Mungu aliye hai, wanajua ya kwamba hakuna mwingine isipokuwa Yesu. And they tremble. A good example ya mapepo kutetemeka na kutambua ya kwamba Mungu yupo ni kama gani? Kuna mtu ambaye alikuwa anakaa kaburini, alikuwa anaitwa, alikuwa na mapepo ilikuwa inajiita Legion. Legion maana yalikuwa ni mapepo mengi. Yesu Kristo alipomkaribia yule mtu, mapepo ilisema nini? Mapepo ilisema nini? Demons, they believe that there is one God and they tremble. Walimuuliza, mwana wa Mungu, tuna nini na wewe? Kwa nini umekuja kutuharibu kabla ya wakati wetu? So demons know. When you have Christ with you, demons know that you have Christ. Hallelujah. When you have Christ inside of you, even the demons, they know that you have Christ. And because of that, they tremble. So mapepo ambayo huwa tunayaogopa ya yenyewe huwa yakituona yatatetemeka. Kwa sababu anajua nini? Kristo ako ndani yetu. Na yameshindwa. Kuanzia leo usiogope mapepo. Ambia mwenzako kuanzia leo usiogope mapepo. Watu wanaogopa mapepo, watu wanaogopa mapepo. Na siku hizi naona watu hawaogopi bunduki. Bunduki ni mbaya, ndiyo inaua. Lakini watu wanaogopa mapepo kuliko bunduki. Niliona mwingine alikuwa anaambia askari kuja na ako na panga. Askari ako na bunduki. Anamwambia kuja, kuja, haogopi bunduki. Lakini pepo ikitokea atachomoka kijiko. Watu wanaogopa mapepo kuliko vile ambavyo wanavyoogopa bunduki. Mapepo inapotuona, I tell you, huwa inatetemeka kwa sababu inaona yule ambaye tumebeba. It recognizes and it sees faith who is inside of us. The faith of Jesus Christ and the faith of Christ. The faith of the Son of God. They know it and they understand and they recognize and they tremble. Ambia mwenzako kuanzia leo, wacha mambo ya kuogopa mapepo. Yaani huwezi lala ukiogopa mapepo. Unalalia Biblia ukiogopa mapepo. Unakunywa mafuta kwa kuogopa mapepo. Uko na vifagio kwa kuogopa mapepo. Unatumia maji ya chumvi kwa sababu ya kuogopa mapepo. Yenyewe inatetemeka kwa ajili yako. Wewe unatumia vitu ambazo zimetengenezwa na mwanadamu kuharibu mapepo. Faith is more than oil, faith is more than salt, faith is more than anointing oil, faith is more than a broom, faith is more than a cloth. Tuseme amen.
Amen.
Uliza mwenzako unaelewa? Na umuulize hiyo inaendaje nayo? Ama uko na kanguo umeficha, uko na mafuta umpiga siku asubuhi, na kunywa mafuta ndio Mungu anilinde na mapepo. Nikiingia kwa gari hakuna mapepo itanipata. Unakunywa tu mafuta. You are wasting. Hiyo ni kupoteza. Acha kuharibu mafuta ya kukaranga. Hallelujah. Hiyo mafuta without Christ is nothing, and Christ is more than that oil. Hiyo uzi. Hallelujah. Wacha kuogopa vitu ambavyo zimemwagomoa na mchawi na mganga nini nini, unaogopa. That is of no use. The Christ who is inside of you, he is more than that which you see. Greater is him who is inside of us than him who is outside there. Greater is him, mkuu ni yule aliye ndani yetu kuliko yule aliye pale nje. Yesu Kristo. They believe that Christ is the Son of God and they tremble. Wanamwambia usituharibu kabla wakati wetu. Tunakuapisha. Hata kuna mahali pengine, hebu tuende katika Biblia zetu kidogo. Uone how the demons, they believe that there is God. Hallelujah. Matendo ya Mitume, no, Mark chapter 5 verse number 6. Mark 5, Mark 5 verse number 6 kwa haraka. Mark 5, Marko 5 mstari wake ni wa 6. Naamini pia mchukua video unasikiliza, because hii neno ni ya maana sana kwako na Kwangu. Mark 5 from verse number 6. Marko 5 kuanzia mstari wake ni wa 6. This is what the Bible says. Na alipomwona Yesu Kristo, na ni yule mtu ambaye alikuwa anakaa makaburini, alikuwa na mapepo mengi. Alipomwona Yesu Kristo kwa mbali, alipiga mbio akasujudia. These are demons worshiping. Huyu sio yule mtu aliyekuwa anaabudu, ni mapepo ambayo ilikuwa ndani yake. Biblia inasema ya kwamba wakamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini wewe Yesu mwana wa Mungu aliye hai? Hallelujah. Demons, they know that God is alive. Demons know that God is alive. Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwa sababu amemwambia, kwa sababu Yesu alimwambia, ewe pepo mchafu mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akamjibu, jina langu ni Legioni, kwa kuwa sisi tuko wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya ile nchi. Hii ni mapepo inasihi Yesu, tafadhali. Na unaona imesujudu, sio ati inamsihi Yesu Kristo ikiwa imesimama, inaabudu Mungu. Sometimes when we come before God to worship God, we should bow before Him. We should bow before Him in reference of who He is. Kama mapepo inainama inasujudia mbele za Mungu, who are we not to do it? Wanafanya because they know that their time is short. Lakini sisi tunafanya because we know that he has saved us, he has delivered us, he has saved us and forgiven us our sins. That is why we bow before him. Wakamsujudu, wakamwambia kwamba usitutoe. Wakamuuliza jina lako nani? Ikamwambia, tunakusihi usitupeleke nje ya nchi. Na hapo milimani palikuweko na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Pepo wanasema tupeleke kwa zile nguruwe tuingie ndani yao, kwa sababu ukitutoa hapa na tukose mahali pa kuingia, we are not going to survive. Because we are destined to stay in a flesh. We are spirits, evil spirits. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wakamsihi. Now this one is very key. Hebu sikiliza hapa. Yesu Kristo, wana mapepo inasujudu mbele za Mungu. Na Yesu Kristo anauliza, who are we? Hii haitupatii a doctrine ya kuongea na mapepo. Ati inasema Yesu Kristo aliwauliza wao ni nani? Na mimi ni lazima niulize wao ni nani? That is not the doctrine ambayo Yesu Kristo alitupatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza kujadiliana mapepo, wewe ni nani? Umetoka wapi? Nani amekutuma? Alikwambia ufanye nini? If that one is of no use. Hata maandiko yanatuonya usitake kujua deep things of demons. Usitake kujua majina yao, unaitwa nani? Nani alikutuma? Umetuma kufanya nini? Kazi ya shetani ni kuiba, kuua na kuharibu. Hakuna kazi ingine. So unapouliza devil umekuja kufanya nini? Anasema it is obvious to kill, to steal and destroy. We are not given the doctrine to ask demons who they are, what they have come to do, or to know their details, even their names and where they stay. Wengine wanakaa kwa mawe, wengine wanakaa kwa maji, wengine wanakaa kwa mchanga, sijui wengine wanakaa brabra, sijui wengine wanaitwa. That is not the doctrine. Biblia inasema nini? Cast out demons. Toeni mapepo, fukuseni mapepo, lakini msiojue details zao. Bwana Yesu asifiwe. So demons know that Christ is alive and they worship. Yakobo anauliza, je, unajua kwamba kuna Mungu? Hata mapepo pia inajua na inasujudia na itatetemeka. Tunarudi pale, tunarudi James. Tulikuwa James chapter 2. James chapter 2 tulikuwa pale, tulikuwa mstari wa 18. Inasema hivi, Yakobo 2 inasema hivi, James chapter 2, wanaamini na wanatetemeka, verse number 20. Lakini wakati, verse number 20, Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiwe kitu kwamba imani pasipo matendo haizai. Imani pasipo matendo haizai. Verse 21. Je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa haki kwa sababu ya imani? Kuna mambo ambayo nataka uelewe na ujue. Verse number 8. Verse number 18 nasema kwamba faith shows, our works shows the kind of faith which is inside of us. That is one statement which is very key. Our works, they show the kind of faith which is inside of us. Kazi zetu tunazozitenda, matunda ambayo tunayozaa, from verse number 18 inakuonyesha the kind of faith which is inside of you. Yale ambayo unayofanya, yale ambayo unayozungumza siku baada ya siku, inakuambia the kind of faith which is inside of you. Ukitaka kujua the faith which is in me, which is in you, angalia mambo ambayo ninayotenda, matunda ambayo ninayozaa. Hiyo inakuonyesha the kind of faith which is inside of you. Bwana Yesu asifiwe sana. And verse number 21, which is very key, tumesema, je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa haki kwa sababu ya matendo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu? Unaona, Ibrahimu ambaye ni baba yetu wa imani, he was, Kiingereza imetumia the word to be justified. Abraham was justified because of works. Sikiliza, Ibrahimu alipozungumziwa na Mungu, Genesis, hiyo ni Genesis 15. Genesis 15 verse number 6 inasema kwamba alizungumziwa na Mungu akaambiwa kwamba kutoka kwako na kupitia kwa Sara mkeo utapata mtoto wa kiume, na yule mtoto ndiye ambao nitakaye thibitisha ahadi zangu kwake. Ibrahimu alikuwa anasema kwamba mtoto ambaye alikuwa amezaliwa kwa hiyo boma yake from a slave girl ndiye atakaye kuwa mrithi. Lakini Ibrahimu akaambiwa hapana, sio huyo. Huyo hawezi kuwa mrithi. Atakaye kuwa mrithi wa ahadi zangu na agano yangu atazaliwa na wewe na mke wako. Na walikuwa wazee 90 years, ile 100 years. Biblia inasema kwamba Ibrahimu akaamini. He believed. And when Abraham believed, he was justified. To be justified, that is to believe. That is what is faith. Kuna kuamini neno la Mungu, kuna kuamini yale ambayo Mungu ametuambia. That is now believing. That is now having faith. Lakini pamoja na hiyo, faith alone cannot justify you. Ibrahimu alipoamini Mungu hakuhesabiwa kuwa haki kwa imani peke yake. Hata hapa chini Biblia inasema hivyo. Lakini Ibrahimu alipoambiwa hivyo, that is now the part of faith. He had faith in God, the God who has spoken this and this to me. Now, kuna kitu ambacho Ibrahimu alitenda pale chini. Ibrahimu aliuliza Mungu, nitajuaje kwamba hizi ahadi zote umeniambia itakuwa ni kweli? Ameamini, lakini anauliza Mungu, how will I believe? How will I know? He has believed and has been counted righteous. He has a right standing with God, righteousness, right standing with God. Lakini now he needs to be justified. To be justified ni kupewa your justice, kupewa what belongs to you. To be justified is to be declared in a court of law that you are free from every offense ambayo ulikuwa umeshtakiwa. Umeshtakiwa kwa sababu ya 1, 2, 3. When you are justified is when the judge says this man is free. Whatever he was accused of, he is free from it. So he walks out as a free person. That is to be justified. Sisi tulihesabiwa, how are we justified? We were justified because of Christ dying at the cross, akabeba dhambi zetu, akabeba uovu wetu. That is when we were justified. Bwana Yesu asifiwe. How was Abraham Justified. Ibrahimu alipouliza Mungu, nitajuaje kwamba hii ahadi umesema itatimia? Aliambiwa kwamba chukua mwana kondoo, chukua mbuzi, chukua njiwa, a ram, chukua njiwa, a turtle dove na upeleke kwa madhabahu. Ibrahimu akabeba a ram, a lamb, a turtle dove and a pigeon pea. Akapeleka kwa madhabahu, akatengeneza madhabahu. Nataka kuonyesha mahali matendo inaingilia. Kuamini, imani iko sawa, matendo itakuwa nini? Akaenda akamtoa mtoto wake wa pekee. I mean, akatoa zile vitu ambazo aliambiwa atoe, kondoo, njiwa, akazitoa akachinja. Alipozichinja katika madhabahu akangojea. That one now was an act, the works of faith. Hakuamini alafu akakaa. Ambia mwenzako sio kuamini na kukaa. Kuna kazi ambazo lazima ufanye ndio uhesabiwe haki na uhesabiwe kwamba kile ambacho unahitajishwa nacho, there is something that you need to do. So Ibrahimu akaenda akatoa zile dhabihu ambazo alikuwa ameitishwa. Alipotoa, Biblia inasema nini? Mungu ndio alimtokelezea akamwambia, for sure. Unajua the problem of Abraham alikuwa mtoto. Shida ya Ibrahimu ilikuwa mtoto. The argument here was, ni nani atakaye nirithi? Umeniahidi mambo mengi, ni nani atakaye nirithi? The problem of Abraham was a son. Lakini wakati Mungu alikuja baada ya yeye kutenda matendo, Mungu hakuzungumza about Isaac. God did not speak about Isaac. God spoke about a generation. Anamwambia kwamba for sure ni vizuri uelewa kwamba kizazi chako, kizazi, amwambii mambo ya Isaka, kizazi chako kitakuwa kigeni katika nchi ngeni. Lakini baada ya miaka 400, haleluya. Yaani matendo ilisababisha Mungu afungue moyo wake kwa Ibrahimu, akamwambia kwamba utakuwa na kizazi na kitachukuliwa mateka na kitateswa miaka 400. Hiyo ni kazi ya imani na matendo, sio imani peke yake. Ambia mwenzako, sio imani peke yake, sio shuhuda peke yake, sio maombi peke yake, sio kufunga peke yake. There are things that you ought to do to justify and to accompany the faith that you have. Akamwambia kwamba kizazi chako kitakuwa kigeni katika nchi ngeni, na akamwambia kwamba lakini nitawatoa huko, prophetic, because of works, nitawatoa huko baada ya miaka 400, na ile nchi ambayo iliwakamata mateka nitawaadhibu. Unaona mambo ambayo Ibrahimu alizungumziwa, hakuwa ameuliza Mungu. Anafunuliwa siri za Mungu kwa sababu ya nini? Amefanya matendo ambayo inaonyesha imani yake. That is when he was justified. Praise the name of the Lord. So a sacrifice over the altar, for faith to be perfect, works of faith have to be there. Now a sacrifice over the altar, that is now the part of faith. Therefore, verse number 24, mstari wa 24, verse number 24, tukielekea kumalizia, inasema hivi, verse 24, mnaona ya kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo yake, sio kwa imani peke yake. Matendo yake inasababisha mwanadamu ahesabiwe kuwa haki. We are justified not by faith. We are counted righteous by faith, but we are justified by our works. Nafikiri hii masomo ni kiasi, ni ngumu kiasi. Ni ngumu kiasi, lakini itabidi uswali. How are we counted righteous? Pande hii, how are we counted righteous? Na ukiinama nitakuuliza. Afadhali uniangalie. How are we counted by righteous? Nimesema tu saa hii. By faith. We believe and we are counted righteous. But how are we justified? By our works.
Ambia mwenzako, we are counted righteous by faith. Utajua Kiingereza hata kama ulikataa kusoma. We are counted righteous by faith, but we are justified by works. We are not justified by faith. We are justified by works. And faith comes first, then works follow. Na kanisa la walokole tumekuwa tu kwa imani peke yake, matendo hamna. Niambie story ya imani ni sawa, lakini niambie story ya matendo hakuna. And that is why we are failed. But we are justified because of our works. We are given what we ought to have because of works. To be justified is to be counted in a court of law or in a judicial law that you have been forgiven your sins and you can walk a free person and you can be given what you deserve to have. That is what we mean by justification. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusimame kwa miguu yetu. Two very key important statements. We are counted righteous by faith, and we are justified by works. Imani pasipo na matendo, it is dead. Lakini imani inapoongeza matendo, it is alive. So for our faith to be effective, there is something that we ought and we have to do. Faith by itself is of no use. But when we add works in our faith, we are justified and our faith becomes living and our faith becomes active and we can move to other higher, higher levels. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini ya kwamba umeona, umepata a challenge today. Uliza mwenzako, changamoto ambayo umepata leo kutokana na neno la Mungu siku ya leo ni gani? Ni nini ambayo umeona ama umesikia ikiwa changamoto? Abraham was never justified because of believing God only. He was justified when he gave a sacrifice. Sisemi, sizungumzii mambo ya sacrifice, dhabihu, matoleo. No, siko huko. Works is not only in giving. Works is not only in giving. Giving is one way of works. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa usianze kuwaza mchungaji anataka kutuuliza tutoe dhabihu. Tutoe dhabihu, imani yetu ikamilike. Siko huko. Kama zako mchungaji yuko huko. We do works everywhere. In our houses, in our place of work, in our jobs, we do works of faith. Even in a matatu when we are walking, we ought to do works of faith. Sio tu katika kutoa dhabihu na sadaka ya pesa kanisani. No, that is just a part of it. Hallelujah. Hebu funga macho yako. Siku ya leo Bwana akukusaidie, akanisaidie ya kwamba imani ulio nayo niliyo nayo haitakuwa tu ni imani peke yake ambayo haina matendo, bali imani yangu itazaa matendo. Imani yangu itazaa matendo, so that I can be justified before God. A man is justified by works and not by faith alone. We ought to have faith in Christ. Then we work about that faith so that we can be justified and that which belongs to us can be given to us. Ambia Mungu kuanzia leo, nataka ujifunue kwangu nikaweze kujua haya mambo. Mambo ya Mungu ni mazito na ni magumu. Tusipofunuliwa hatuwezi tukayaelewa, hatuwezi tukayajua. Lakini kwa msaada wa Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye yuko ndani yetu, tunaweza tukajua, tunaweza tukaelewa, tunaweza tukafahamu.
Tunaweza tukafunuliwa mambo ya kwamba imani peke yake haitakusaidia, itabidi utende matendo, sio kwa sababu ya sheria, lakini unatenda matendo kwa sababu ya kumwamini Mungu. Ibrahimu aliishi wakati ambapo sheria haikuwepo, kwa hivyo hakutenda kulingana na sheria. Ibrahimu alitenda kulingana vile ambavyo alivyoamini. We work because we have believed. We work because we have believed. We don't work because of the law. We work because of what we have believed. We work what we believe. In the name of Jesus. Nyosha mikono yako juu. Mwambie Mungu akusaidie. Kuanzia siku ya leo neema yake ikaweze kukutosha na akajifunue kwako kwa njia ya kipekee, kwa njia ya kipekee. In the name of Jesus. Bwana tusaidie, Yesu tuwezeshe, na neema yako ikatutoshe, na nguvu zako zikawa pamoja nasi, na Roho yako Mtakatifu akajifunue kwetu kwa wingi, katika jina takatifu la Yesu Kristo. Tujua kwamba imani peke yake haitatusaidia. Yakobo anasema kwamba lazima tutende matendo ambayo yanaambatana na imani yetu katika jina la Yesu Kristo. Tutende matendo kwa wengine, tutende matendo kwetu wenyewe, tutende matendo katika kazi yako katika jina la Yesu Kristo. Father, we thank you and we praise your name. Uko pale haujaokoka, ningependa upokee Yesu Kristo akupatie imani hii na akuwezeshe kwa Roho wake Mtakatifu kutenda matendo yaliyo ya haki. Uko pale haujaokoka, nyosha mkono wako juu, nitaomba nawe mahali ambapo upo katika jina la Yesu Kristo. Father, we thank you, we praise your name, we lift you and we glorify your name. Wale ambao wameinua mikono, sema: Bwana Yesu, siku ya leo naja kwako, nisamehe dhambi na makosa, nikaweze kuhesabiwa haki. Nipe imani, imani ya Yesu Kristo, nikatende haki kulingana na maandiko. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Kuanzia leo ninaokoka, nijaze na Roho Mtakatifu, nikajua mapenzi na makusudi yako. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Baba, katika jina la Yesu, huyo ambaye ameamini katika moyo wake kwa sababu ya kusikia hili neno lako, ninaomba ukamsaidie, ninaomba ukamwezeshe, naomba ukamsimamishe. Unaokoa na unasimamisha. Kuanzia leo, huyo ambaye ameokoka kwa sababu ya kuamini Yesu Kristo, baada ya kusikia neno hii, maana imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa sababu ya neno la Mungu, ninaomba ukamsimamishe na ukamtendee mema. Pokea sifa, maana zote ni zako, hakuna kama wewe. Kuanzia leo tunatamani kutembea na kuenenda katika njia zako. Katika jina takatifu la Yesu tumeomba na tumeamini. Amen. Piga Yesu Kristo makofi mazuri.